Alivyo navyo kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, sema alipenya, akaligusa pindo lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemichemi ya damu ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba wake. Akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba wake. Nilisikia yule ndugu anasema nimefunguliwa. Kila mtu, yaani nguvu ya Mungu ikipenya ndani yako, huhitaji mtu mwingine ashuhudie. Mwenyewe utaelewa hapa kuna kitu kimetendeka. Nataka ukasimame kwa muda mchache huu, maana nataka nikaombee wenye shida mbalimbali mwanzoni mwa mwezi wa 5 wakutane na Yesu na shida ziondoke.